Shukuru wazazi wangu. Katika maisha yangu nimejifunza kumpenda na kumtegemea Bikira Maria. Na ninaomba niseme Father Amigo ananifahamu sana na leo nimefurahi sana kumuona. Nimesoma Peramiho Girls, pale ndipo nilipoanza maisha yangu, na ilikuwa ni eneo zuri kwa kweli la kunijengea msingi, lakini hasa kuyaenzi mafundisho ya baba na mama, lakini kuendelea kujua nguvu ya Mama Bikira Maria katika maisha. Na ninaomba niwahakikishie hapa nilipo ni kwa sababu ya Bikira Maria. Na ninaomba niwahakikishie wengi wetu wamekuwa hawaamini kwamba katika maisha ya siasa wako wanasiasa wanaweza wakafika mbali kwa kumwamini Mungu. Ninawahakikishia leo mimi ni mmoja wao. Na imekuwa ni ajabu sana kwangu, hakuna jambo gumu nililolipata nikaenda kumlilia Bikira Maria kwenye groto na asinijalie kunipatia. Kwa hiyo nimefarijika sana, pamoja na shughuli zote ambazo tumekuwa nazo, niliona ni lazima leo nije kulia moyo wa shukrani, moyo wa maombi kwa Mama Bikira Maria kama ilivyo kawaida yangu. Na niseme katika nchi yetu ya Tanzania tuna bahati. Ninyi mnakumbuka ni miaka mingi tulipokea ugeni wa Baba Mtakatifu, na Baba Mtakatifu alipofika aliikabidhi nchi yetu kwenye ulinzi na kwenye mikono ya Mama Bikira Maria. Na toka hayati Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alipokabidhi nchi yetu kwenye mikono ya Mama Bikira Maria, hatujawahi nchi hii kupungukiwa jambo lolote. Tuendelee kumwomba Mama Bikira Maria kwa ajili yetu, amani, ulinzi na umoja wa taifa letu. Tuwaombee viongozi, rais, makamu wa rais, waziri mkuu, mawaziri na viongozi wengine wote, na tuombee ustawi wa taifa letu. Mataifa mengine huko hawana nafasi ya kufanya hiki tunachokifanya sisi. Wanatamani kuabudu, wanatamani kukutana pamoja, haiwezekani. Tukimwomba Mama Bikira Maria, taifa hili litakuwa ni kimbilio la watu wengi. Tushirikiane kwa pamoja, tuendelee na ibada hii ya ziara ya mama katika mioyo yetu na katika maisha yetu. Tukabidhi familia zetu, na kwa kina mama wenzangu tuwaombee sana watoto wetu. Ulimwengu umeharibika, maisha yameharibika. Wajibu wetu wa kuwalea watoto na kuwafundisha imani na misingi ya Kanisa Katoliki ni kwetu sisi akina mama. Tupokee mafundisho ya Baba na ametuelekeza leo, sisi ni nguzo ya taifa, sisi ni nguzo ya Mama Bikira Maria, sisi ni mnara wa imani Katoliki katika dunia, katika nchi na katika familia zetu. Ninaungana nanyi katika jambo hili kubwa, na ndio maana leo niliacha ratiba zangu angalau kwa masaa haya mpaka saa 6, saa 6:30 niwepo hapa, angalau na mimi niweze kupata baraka hii ya Mama Bikira Maria ambaye kwa kweli ni muweza wa kila jambo. Tumshikilie, tumng'ang'anie na tusimwache katika maisha yetu. Ninashukuru sana.
Tunachokisema, kuna mtoto ulimsimamia kipaimara, anasema humo humo ndani, amesema kwamba hujasema uongo, kwamba kweli wewe ni mtu wa imani na umefika hapa ulipo kwa sababu uliishi imani yako. Haya, simama muone mama yako.
Mama Maria. Mama ni mama yangu mimi wa kiroho, alinisimamia kipaimara miaka ya 90, St. Agnes Chikole alikuwa ni mwalimu wetu. Inakuwaga ni ngumu sana kukutana naye, huwa tunakutana yani katika muktadha ambao labda ni kusalimia hapa na pale, lakini nimefurahi sana pia kumuona. Mara nyingi huwa nikimuona namkumbusha, namwambia mama, unakumbuka, kwa sababu nina picha zake Amenisimamia kipaimara. Nilikosa msimamizi by default au sijui ilikuwaje, wazazi wangu walikuwa wanakaa Iringa, kwa hiyo nikakosa mtu wa kunisimamia. Mama alikuwa ni mwalimu wetu, alikuwa ni jeshini, lakini alikuwa anatufundisha pia, akajitolea kunisimamia. Matunda yake mpaka leo yanaishi.
Ni kiongozi mkubwa na kwa sababu ya malezi uliyotupatia ndiyo mhimili pia katika utume wetu wa Fatima, sisi ambao tunashirikiana na Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma kuratibu ziara hii ya Mama Bikira Maria. Kumbe tunakushukuru, kazi yako sio bure, unatutumikia.